Amen. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana anavyoendelea kutulea, kutusaidia. Yani tunauona mkono wake, tunaona msaada wake. Msaada wake ni wa karibu sana. Na nina uhakika hata wewe kuna namna una experience msaada wa Mungu. Pamoja na kwamba unaweza ukawa unapita ama unapitishwa kwenye mazingira ambayo labda ni magumu kwa akili zako za kibinadamu, ni magumu kwa macho yako ukitazama, lakini pamoja na yote ambayo unayaona, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anavizuia visikufikie na vimepangwa na adui, na hata huvioni kabisa na uwezo ukaviona. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anayapunch, yani kuna mishale mingi inatumwa na adui, kuna magonjwa ya kipepo yanatumwa na adui, kuna ajali zinazoandaliwa barabarani, kuna mapepo yanaandaliwa shuleni kwa watoto wetu, kuna vitu vingi vinaendelea. Yani ukipata nafasi ya kuomba ufunguliwe macho ya rohoni uone namna ambavyo adui anaoperate. Yani pamoja tu na kwamba sasa hivi anaoperate kiuwazi zaidi, wala hata uhitaji macho ya rohoni kujua kwamba ni nyakati za adui. Unaweza ukaelewa kwamba pamoja na yote ambayo adui anayatenda ama anayafanya, lakini still bado kuna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakulinda na hata ulikuwa haujui kabisa. Kuna wabaya wengi sana ambao wana pretend kama marafiki, na wengine wapo ndani ya familia wana pretend kama damu yako, kama nguvu moja pamoja na wewe, lakini the reality ni kwamba wanapanga mabaya kwenye mawazo yao na wanatamani kuona anguko lako. Lakini pamoja na mawazo yao, napenda neno la Mungu anasema mawazo yenu sio mawazo yangu. Manake pamoja na wanadamu wanaweza wakakuwazia vibaya, maadui zako wanaweza wakawaza mabaya, lakini kuna mawazo ya Mungu pia. Napenda kwenye kitabu cha Yeremia anazungumza, Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Pamoja na kwamba wanadamu watakuwa na mawazo yao, lakini tunaelewa kwamba Mungu pia ana mawazo yake anayotuwazia sisi, na siku zote shauri la Mungu ndilo linalotimia. Mawazo ya Mungu na mipango ya Mungu ndio inayotimia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa. Kuna vitu tunaweza tukaviona havijakaa sawa kwenye maisha yetu, kuna mambo tunaweza tukayaona hayajanyooka kwenye maisha yetu, lakini tuwe na nafasi ya kuelewa kwamba pamoja na haya tunayoyaona kuna makubwa mengi sana ambayo laiti Yesu angeachilia, asiweke kizuizi, asiweke ulinzi, huenda tungekuwa tumeshafariki, tungekuwa maiti siku nyingi sana, tungekuwa maiti siku nyingi sana. Ndio maana anapenda Zaburi, anazungumza anasema, tungeachwa, adui zetu angetumeza hai. Mkono wa Bwana ungeondoka, adui zetu angetumeza hai. Kwa hiyo tunamwamini Mungu hata kwa vitu ambavyo hatuvioni, lakini bado anaendelea kutenda. Biblia inatuambia halali hasinzii mpaka haki yetu itakapopatikana. Unaweza ukaelewa hii kitu. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa ratiba ya madhabahuni kwenye madhabahu ya Siri za Biblia, namna gani tunaendelea kufanya kazi ya Mungu hapa, ili uweze kujua pia unajiconnect kwa namna gani na kuhakikisha tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kwanza kabisa, kama unakuwa na concern yoyote, unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, then tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. 0758 70 8804 ni namba ambayo unaweza ukatuma message, voice note ama ujumbe mfupi kwa namna yoyote na tukakurudia kwa wakati sahihi kabisa. Lakini pia ni namba ambayo unaweza ukajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kama labda haupo kwenye grupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ratiba zetu madhabahuni kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia, ratiba zinaendelea kama kawaida. Usiku saa 9 tunakuwa na maombi, ni kama lisali moja, Roho Mtakatifu akitusogeza zaidi ni heri pia, lakini tunakuwa na dakika za kutosha pale kwa ajili ya maombi tu. Yani usiku saa 9 hatuna story. Saa 9 usiku ukiingia tu utakutana na maombi. Tunaombea mahitaji yetu mbalimbali, tunaombea kuondoka kwenye malipizi. Unajua wakati mwingine adui anatengeneza malipizi kwenye maisha yetu. Tunaombea kutoka kwenye laana za magonjwa, laana za kipepo, vitu mbalimbali ambavyo vimeathiri maisha yetu na familia zetu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye huo mchakato saa 9 usiku kila siku tunaombea mahitaji yetu binafsi. Lakini kila siku pia saa 4 usiku tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, naita maarifa ya kimungu. Na hapa ni maelekezo ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anatupatia kwa habari ya maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo zingatia hii ratiba. Saa 4 usiku ni maarifa ya kimungu, tunafundishwa neno la Mungu kwa kina zaidi kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini usiku saa 9 tunakuwa hatuna maneno mengi, yani tunapata mstari wa kusimamia kwenye maombi yetu, alafu tunaingia kwenye maombi moja kwa moja kuombea mahitaji yetu. Na uhakika tumeelewana, mtu wa Mungu, wewe ni mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia, unaelewa ninachokizungumza. Tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha na kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na niendelee tu kukwambia, the more unaongeza spidi ya maombi kwenye maisha yako, ndio vile ambavyo unaongeza vitu viwili. Kitu cha kwanza, unaongeza ulinzi kwenye maisha yako, manake vile ambavyo unakuwa unaomba mara kwa mara, unazidi kuimarisha ukuta wako wa kiroho.
Kwa ajili ya ulinzi. Yaani ukuta wako wa kiroho unazidi kuongezeka kuwa mpana zaidi, hata adui anashindwa kuuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa mdhaifu kwenye maombi, manake hata ulinzi wako, your protection in spirit, ulinzi wako wa kiroho unakuwa dhaifu pia. Ndio maana ni rahisi sana adui akatuma magonjwa yakakupata, adui akambadilisha mume tabia, adui akafanya hiki, adui akabadilisha makorokoro ofisini kwako, adui akaleta, yani unajikuta unashambuliwa tu, ukirudi nyumbani unashambuliwa, kazini unashambuliwa, shuleni unashambuliwa, majirani hawakuelewi ofisini, yani vitu vinavurugika kwa sababu ulinzi wako umepungua, na ulinzi unapungua kwa sababu hauna maombi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametupa hii nafasi. Imagine tuna maombi ya kila siku, kwa nini ukose? Tuna mafundisho ya neno la Mungu kwa habari ya maombi kila siku, kwa nini ukose? Kwa ni vitu vya kuzingatia. So the more you pray, vile ambavyo unakuwa unaomba zaidi na zaidi, kwanza kabisa ukuta wako wa kiroho wa ulinzi unaongezeka kwenye ulimwengu wa roho, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unakuwa na access ama unakuwa na kibali na urahisi wa kumsikiliza Mungu ama kusikilizana na Mungu. Kuna maelekezo mengi sana Mungu ataanza kukupatia. Unajua, unapokuwa kwenye maombi ya mara kwa mara, maombi ya muda mrefu, unaomba bila kuchoka, bila kukoma, unajikuta unaanza kupata taarifa nyingi kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo na uhakika tumeelewana vizuri. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza ukisoma mpaka wa 7, tunapewa maelekezo hapa ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa, manake maombi ndo yanayotusaidia kwenye maisha yetu. Dunia imeharibika, makorokoro ni mengi sasa hivi. Wewe unaona tu vitu ambavyo vinaendelea kufumba na kufumbua, vita zisizoisha, magonjwa mengi, milipuko ya magonjwa mapya mapya yanajitokeza hivi, matetemeko ya ardhi, sijui nini kimetokea, sijui hiki kimetokea. Makorokoro ni mengi sana. Bila kuwa mtu wa maombi na bila kusimama kwenye maombi na bila kuwa kwenye madhabahu ambayo si tu kukuombea lakini inashirikiana na wewe katika maombi, bila kuwa kwenye hayo mazingira, hali yako ni mbaya sana ya kiroho. Nisikize nikwambie, mimi niko hapa pia kwa ajili ya kukuombea, naelewa, lakini niko hapa kwa ajili ya kuomba pamoja na wewe. Iko ndo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukizingatie. Usiwe ni mtu tu wa kutuma tu, mtumishi niombee hiki, niombee hiki, niombee hiki, then wewe unaendelea tu kula, haufungi, unaendelea tu na maisha yako, sisi ndo tukae madhabahuni. No, kuna mahali Mungu atakusaidia, lakini Mungu hataki mtu legelege kama huyo. Biblia inaeleza, nitaendelea kukufundisha zaidi. Mungu hataki mtu legelege, manake hii madhabahu Mungu ameiruhusu hapa kwa wakati huu kwa njia ya mtandao, ili wewe ushirikiane na madhabahu katika kumtafuta Mungu, sio madhabahu ndo ikutafutie Mungu. Sasa watu wengi sana wanapigwa kwenye haya maeneo, wengi sana. Ndio maana mtajikuta sio mnauziwa hiki, mnauziwa hiki, sio mnahangaika na hapa, mnaenda hapa, makorokoro ni mengi sana. Mnaanza kutafuta plan B za jina la Yesu. Badala ya jina la Yesu kuna vitu mnaanza kutumia, badala ya jina la Yesu kuna hiki mnaanza kutumia. Kwa nini? Kwa sababu umeruhusu watu ndo wakutafutie Mungu. Sisi tuko hapa kushikana mikono kumtafuta Mungu pamoja. Kuna maelekezo Mungu ananipatia kupitia Roho Mtakatifu, then tunasimama pamoja na kupa maelekezo, tunaanza kuomba pamoja. Kwa hiyo kila siku usiku saa 9 we pray together. Mimi naomba madhabahuni, ninakuombea na wewe ombea mahitaji yako, wewe unayajua zaidi. Shida zinapoinuka kwako, wewe ndio unapata maumivu. Kwa hiyo sio unasubiri tu watu wakuombee. No, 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 no. Njoo tuombe pamoja. Na saa 4 usiku kila siku tunakuwa pia na ratiba nzuri ya kupata maarifa ya kimungu. Kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe the issue ni maarifa. Sasa hauombi vizuri kwa sababu hauna maarifa, hauwezi kufunga vizuri kwa sababu hauna maarifa, huwezi kusoma neno la Mungu vizuri kwa sababu hauna maarifa, haumjui Mungu vizuri kwa sababu hauna maarifa. Kwa maarifa tunakuwa tunayapata maarifa ya kimungu saa 4 kamili za usiku kila siku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia, lakini saa 9 deep kabisa tunaingia kwenye maombi. Unaweza ukawashirikisha wengine hii habari ambao unaona wanatamani ama naona wanatamani wao pia wapate haya maarifa. Please watumie namba ya simu, watumie link kama unaweza ukaichukua, wajiunge kwenye magrupu, waingie kwenye ibada, tuendelee kumtafuta Mungu na kukumbusha ya kwamba tupo kwenye nyakati ambazo hautakiwi kuwa vuguvugu. Ukiamua kuwa baridi, hongera, nenda kwenye ubaridi, lakini sisi wenzako tunapambana kuwa wa moto katika Kristo, kuwa wa moto. Haiwezekani ukawa vuguvugu. Biblia kwenye Ufunuo anasema nitakutapika, hataki vuguvugu, utatapikwa. Kwa sisi tumedhamiria kabisa kumtafuta Mungu no matter what, iwe mvua iwe jua, tunamtafuta Mungu mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Hakikisha pia una subscribe YouTube channel ya Siri za Biblia kwa sababu ya ibada za kila siku. Namba ya madhabahuni 0758 70 8804. Mimi nakupenda, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi, ndio maana amenituma kwa ajili yako. Nikutakia wakati mwema na tukutane kwenye muda wa ibada. Shalom kwa sasa.